Majina ni Victor Kaudo, nikiwa mtetezi wa haki za kibinadamu. Na leo baada ya kufunga kazi being a Friday, I decided to go home, lakini katika harakati ya kuchukua bike kwenda kukaribia hii place, kaanza kuona hiyo scene nikiwa kwa pikipiki. So nikamwambia msee wa bike asimame, tusiende huko mbele. Yeye akasimama, niliposhuka yeye akaproceed. So ilipo touchdown vile inaenda huko kando, yeye pia akaanza kutoroka na tukakaribia pale. Watu wakawa wameanza converge, lakini wale watu watatu ambao walikuwa kwa ndege walitoka tu immediately. So kuna mtu alikuwa mmoja ako kule mbele na mwingine walikuwa wako kwa bike wakikuja. Ule mama mwenye alikuwa nyuma, yeye alikatwa na ile propeller wa kwanza, na ile propeller still bado ikaenda ikagonga yule dereva na wakakufa on the spot. So kuenda kuangalia hii maiti ya pili ya yule rider wa bike, kamkuta tayari amefariki. Maanake yule mama hatukuwa na mambo mengi ya kumwangalia kwa sababu kichwa yake ilikuwa imekatika, totally imekatika na iko nje. So kaanza kuambia watu kwa waondoke kwa sababu ndege haikuwa mwanzo imelipuka. Ile katika ile harakati tunaambia watu, ilipolipuka tayari kumbe ilikuwa propeller imekata mtu wa pili, mtu wa tatu mwenye alikuwa yuko katika kando kando hiyo bar. Na ile kulipuka bado alikuwa yuko hai, lakini ile moto ikamuunguza beyond recognition kabisa. So hao watu watatu wote wamekufa on the spot, lakini the three people wenye walikuwa katika ile hiyo ndege ka 5Y wote wako walitoka wakiwa wako safe. Kama wamepata injuries ni minor injuries, na waliondoka wakachukua bike kwa sababu ya safety yao. Watu walikuwa wanataka kuanza kuwafuata na kuwataka. It's high time to take precautions. Wakati kabla ndege iondoke ni waangalie kama iko sawa, na pia pale katika watchtower waangalie katika rada zao ni vipi ndege iko kwa hewa, na wanachukua more than 10 minutes ku respond less than 100 meters away from the airport itself. So wamechukua a lot of time. Wangefika mapema, the third person couldn't have be burnt beyond recognition. Kwa hivyo ni wao wachukue precautions, na katika watu wote ambao wana katika emergency response wakuje haraka katika scenes kama hizi kucover hizi scenes, kwa sababu scene kama hii watu wamekuwa crowded na watu wako na excitement mingi, so ingeendelea kulipuka inge cause zaidi majanga mengine makubwa zaidi. Kilio cha watu wa Malindi siku zote imekuwa kuwa hii uwanja wa ndege is expanded hapa, so it's high time wa take hiyo precaution, waipeleke mahali ambapo watafungua zaidi mahali kwengine uchumi ifanyike. Hapa town waiondoe, iwe si mahali ambapo itakuwa too busy for things like this ifanyike. This is the second time an aircraft inaanguka in Malindi. Moja ilifanyika some years back pale Furunzi kwa ziwa, hapo bahati hakukuwa na watu. Hapa leo kulikuwa na watu, so tunangojea wakufe watu wangapi ndo tuondoe hii airport ama tuisukume mahali kwengine. We don't need it to be expanded, they can take it somewhere else na wafungue economy ya hiyo place.